Mtazamaji wa AKAM TV, ikiwa leo ni Januari 26 mwaka 2023, uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya kumwajiri ndugu Imani Kajula kuwa afisa mtendaji mkuu ama CEO wa klabu hiyo kwa mkataba wa miezi 6. Kajula anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Barbara Gonzalez ambaye alijiuzuru katika nafasi hiyo Disemba 10 mwaka 2022. Kama haukuwa unafahamu, Kajula ni mzoefu kwenye uongozi wa mpira kwani alikuwepo kwenye kamati ya maandalizi ya michuano ya Afrika ya vijana chini ya umri wa miaka 17 yaliyofanyika nchini mwaka 2019. Imani Kajula alikuwa mtendaji mkuu wa kampuni ya masoko na mawasiliano ya EAG Group akihudumu kwenye nafasi hiyo tangu mwaka 2013 mpaka sasa. Kabla ya kupata nafasi ya utendaji mkuu, hizi ndizo baadhi ya kazi alizowahi kuzifanya. Alikuwa mkuu wa kitengo cha masoko na mawasiliano NMB kuanzia mwaka 2006 mpaka mwaka 2013. Alikuwa mkurugenzi wa masoko na maendeleo ya biashara wa benki ya Posta kuanzia mwaka 2003 mpaka mwaka 2006. Alikuwa meneja wa masoko wa CRDB kuanzia mwaka 1999 mpaka mwaka 2003. Akiwa EAG Group, Kajula alikuwa sehemu ya maandalizi ya wiki ya Simba mpaka kilele chake ambao maarufu kama Simba Day, ambapo kampuni hiyo ndiyo ilitengeneza mitandao ya kijamii ya klabu ya Simba. Kiufupi kabisa, huu ndio wasifu wa mtendaji mkuu mpya wa klabu ya Simba, ndugu Imani Kajula. Mimi ni Baraka Silvanus, nikwambie tu mtazamaji wa AKAM TV usikose kusubscribe channel ya YouTube ili kuwa wa kwanza kupata kila kinachotoka kutoka hapa AKAM TV.